Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili. Si ugonjwa wa kurogwa wala sio ugonjwa wa laana. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili. Lakini kubwa ambalo pia nataka kulisisitiza kwa jamii ni kuelewa kuwa ugonjwa wa sickle cell sio ugonjwa wa kuupuuza, kwa sababu kama mlivyosikia waliotangulia, katika kila watoto 100 wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell, watoto 70 hufariki dunia ndani ya mwaka mmoja toka kuzaliwa kwao. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya. Tunaweza tukasema mtoto amelogwa, mtoto sijui anafanya nini, lakini kwa sababu watu hawafahamu kwamba mtoto anaumwa sickle cell. Tumeelezwa takwimu kwamba kwa Tanzania kuna kila mwaka wanazaliwa kama watoto 11,000 wa kila mwaka wanazaliwa na ugonjwa huu wa sickle cell. 70% hawasherekei birthday yao ya pili. Kwa hiyo ni watoto wengi tunawapoteza, na ndio maana tunasema vunja mduara, pima, jua hali yako ya sickle cell. Na katika kuvunja mduara, kipi ambacho tunapaswa kuendelea kufanya? Jambo la kwanza ni kutoa elimu. Katika hili kwa kweli tumejitahidi kama serikali kwa kushirikiana na wadau kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Tunaamini kabisa Watanzania wengi wanafahamu kuhusu ugonjwa huu, na ugonjwa huu hauambukizi kama nilivyosema, bali ni ugonjwa wa kurithi ambao unarithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili. Lakini jambo jingine la kusisitiza, wakati tunasema tuna watoto kama 11,000 wanaozaliwa na sickle cell kila mwaka, ni kwamba Watanzania kati ya 15% mpaka 20% wana vinasaba vya ugonjwa huu wa sickle cell. Kwa hiyo unaweza kuwa na vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell bila kuwa na ugonjwa wa sickle cell. Sasa unaupataje ugonjwa? Ni pale watu wawili wote wenye vinasaba vya sickle cell wakazaa mtoto. Sasa hapo mtoto anazaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo unaweza ukawa na vinasaba vya sickle cell, lakini ukimuoa mtu au ukaolewa na mtu ambaye hana vinasaba vya sickle cell, basi huwezi kuzaa mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo katika elimu tunaendelea kusisitiza hasa kwa vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa na kuamua kuanzisha familia au kupata watoto, ni muhimu sana wakapima afya zao, ikiwemo kupima vinasaba. Tunafurahi sasa hivi tunaona watu wengi kabla ya kuolewa wanapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, twende mbali, sio tu tupimane ukimwi, lakini pia tupimane kuhusu vinasaba vya sickle cell ili kuepusha kuja kuzaa watoto wenye ugonjwa wa sickle cell. Tuendelee kutoa elimu. Kwa hiyo Katibu Mkuu Wizara ya Afya pamoja na wadau, kama nilivyosema kwenye yale mafundisho ya kabla watu kuoana, ingawa siku hizi watu wanazaa kabla ya kuoana wengi, ndio shida nyingine. Maana ningesema labda wakati wanafanya mafundisho watu waambiwe kupima. Kwa si tutoe elimu tu jamani. Na mimi naamini vipo vyombo vya habari vinaweza kutusaidia. Message iwe kabla hujapata mtoto na mwenza wako, ni muhimu kujua vinasaba vyako kama una vinasaba vya sickle cell au hapana. Lakini pia twendeni kwenye kliniki za afya ya uzazi mama na mtoto. Ninapokuja kliniki inaweza kaa nimechelewa, lakini muhimu nishawishi kupima mtoto mara anapozaliwa ili tuweze kudhibiti magonjwa ambayo yanaweza kuambatana na ugonjwa huu. Jambo la pili ni huduma za kupima. Dr. Profesa Rugajjo huko hapa na nimekuchallenge, nataka takwimu sahihi.
Mwaka jana tulikuwa na vituo vya afya 50 vinavyotoa huduma za kupima sickle cell. Mwaka huu tunaenda vituo 100 na mashine inauzwa milioni 4 tu. Hatuna sababu kama Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tukashindwa kununua mashine hizi. Kwa hiyo nataka mashine ziingizwe kwenye katalogi ya MSD pamoja na vitendanishi vyake. Tutaokoa maisha ya watoto wengi. Kwa hiyo nataka takwimu sahihi. Leo nikiwaambia tuna wagonjwa wangapi wa sickle cell, na wadau wanazo, zinatakiwa tu tuseme, Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Tanga kuna wagonjwa hawa, Dodoma hawa, Tabora hawa, Iringa hawa. Kwa hiyo takwimu tutazipata kwenye vituo vya kutoa huduma. Kwa hiyo kliniki zisogezwe mpaka ngazi ya vituo vya afya, tuwape mafunzo. Alafu najua saa nyingine mnaweza mkasema, mheshimiwa, hela hakuna, hela hakuna, lakini wapo wazazi kama huduma ipo wako tayari kulipia, kwa sababu kama sickle cell, sickle scanner ni $5, $5 shilingi ngapi? 11,000, 12,000. Wazazi kila siku anaenda safari kituoni, mtoto anampeleka kwenye kituo cha afya, anaambiwa malaria hana, anaambiwa hana typhoid, anaambiwa hana UTI. Mzazi apewe fursa ya kupima sickle cell ili mtoto ajulikane anachoumwa, maana ni bora tumwambie mzazi achangie kuliko huduma kutokuwepo, mzazi mwenye uwezo wa kuchangia akashindwa. Leo unaenda unarudi unaambiwa homa hamna, malaria hamna, na ndio maana tunapoteza watoto wengi.